Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu, ndugu zangu katika imani. Kutoka kwa Abi Said al-Khudri radhiyallahu anhu amesema, naha Rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam ani shurbi min thulmati lqadah, amekataza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kunywa katika chombo kilichokuwa na mpasuko, yani kunywa katika chombo chenye pengo. Mtume amekataza ikiwa gilasi au kikombe kina pengo au kina mpasuko, kunywa kupitia sehemu ile. Wa an yumfakha fi sharabi, na kupuliza katika kinywaji. Ndugu zangu katika imani, Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ndiye bingwa wa madaktari. Anapotukataza kitu, basi anatuepusha na madhara. Wanasayansi pamoja na wanachuoni wamegundua ya kwamba chombo kama gilasi au kikombe kikiwa kimepasuka au kimeweka pengo, sehemu ile inakaa bakteria. Unapokunywa kinywaji kupitia sehemu ile, unaingiza madhara katika tumbo yako, na kinapokuwa kitu kimoto ukapuliza na mdomo wako, basi unajitengenezea madhara katika kiwiliwili chako. Kunywa sehemu ambayo haina pengo, na inapokuwa kitu kimoto, basi kipoze katika njia nyingine, lakini usipoze kupitia mdomo wako. Allah atuepushe na madhara. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.